Vladimir Putin anamaliza zama za Umoja wa Ulaya na Marekani. Tumezoea kuona kuna vita vya kiuchumi, vita vya maneno, vita vya kimkakati, vita vya kimtandao. Kwa mara ya kwanza katika historia, chakula kimekuwa ni sehemu ya vita. Maana Vladimir Putin analaumiwa kuanzishwa kwa vita vya chakula duniani. Uhaba wa chakula duniani, huku tani milioni 20 zimekwama Ukraine na huku Urusi ikiwa na tani milioni 150 iko ndani ya Moscow. Uhaba wa chakula utakapozidi, Urusi ataanza kuuza chakula chake kwa bei anayotaka yeye, na hapa imekula kwenu. Ndio maana nimeshangaa serikali yangu imetenga bilioni 95 kwenye upande wa kilimo peke yake. Marekani wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ambapo kwa kiwango kikubwa kinasababishwa na ukame, na hapa vinalaumiwa vyuo vikuu vya Marekani kwa kuzalisha wataalamu hewa. Mfumuko wa bei pamoja na mvutano kati ya Urusi na Marekani umeleta majanga ulimwenguni. Poleni sana waungwana. Vladimir Putin ametangaza mwisho wa ulimwengu wa Marekani na washirika wake, wanyonyaji wakubwa wanaokwepa majukumu yao. Vladimir Putin ameendelea kuwakumbusha ya kwamba Umoja wa Ulaya ni watu wanaojali maslahi yao, lakini wanakwepa majukumu makubwa katika hii dunia. Ndiyo maana dunia inaangamia. Baada ya vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945, Marekani walijitangazia ushindi na ukiranja wa dunia wa michongo. Kuanzia hapo dunia haikukalika tena, wanyonyaji wakubwa na wakwepa majukumu yao. Vladimir Putin anazima zama za Marekani na Umoja wa Ulaya. Kumbe Urusi ndiyo mastermind wa hii dunia. Vladimir Putin katika hotuba yake ambayo ilichelewa kwa muda wa dakika 9 mpaka nusu saa baada ya hackers kutoka Ukraine na Umoja wa Ulaya wakijaribu mambo yao ili kuhakikisha mwamba asihutubie, lakini yote hayo hayakuwa na maana mbele Vladimir Putin. Aliweza kuhutubia na akamaliza katika ukumbi wa kimataifa kwenye kongamano kubwa la Petersburg International Economic Forum. Vladimir Putin alisema kwamba baada ya Marekani kushinda Cold War waligeuka kuwa miungu na kujipa umiliki wa hii dunia kwa kuifanya yao. Marekani walijiita miungu wa hii dunia. Putin akiwa anahutubia kongamano kubwa la Petersburg Economic Forum alisema kwamba Marekani aligeuka mungu asiyekuwa na majukumu, bali mpenda maslahi zaidi pasi na kuwajibika. Kutokana na kwamba Marekani kujali maslahi yake zaidi kumeifanya dunia nzima imekosa utulivu, yani imekuwa unstable. Ndiyo yale mambo ambayo tangu Marekani amekuwa taifa kubwa, 80% ya vamizi zote duniani kafanya yeye. Kuwepo kwa Marekani kumeifanya dunia kuwa sehemu iliyokosa utulivu, maana Marekani ni mfano wa mungu asiyetaka kuwajibika, lakini yupo kimaslahi yake mwenyewe, yani mbinafsi na mpenda vurugu. Ni hotuba ndefu ambayo Vladimir Putin hakuwahi kuitoa miezi 6 iliyopita. Ni hotuba ndefu ambayo Vladimir Putin hakuwahi kuitoa miezi 6 iliyopita. Vladimir Putin aliendelea kufanya mashambulizi ya kwamba Marekani na washirika wake wanaishi katika maisha ya kizazi wakiwa kama watu waliopoteza fahamu, na wakati huo huo wa magharibi wanahisi wameshinda kila kitu. They think they have won everything. Vladimir Putin alisema ya kwamba Marekani wanaona watu wote wanapaswa kuwa chini yao, kitu ambacho sio. Vladimir Putin alikubali ya kwamba Urusi ni mzalishaji mkubwa wa chakula duniani na amekubali ya kwamba uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine umesababisha uhaba wa chakula duniani. Wakati huo huo, rais wa Umoja wa Ulaya Bi Ursula von der Leyen alisema ya kwamba Vladimir Putin anatumia chakula kama fimbo ya kuadhibu Umoja wa Ulaya na dunia kwa ujumla wake. Wakati huo huo, Ukraine ameilaumu Urusi kwa kuiba nafaka zaidi ya tani 600,000 mpaka tani milioni 5 ambazo zinasemekana zilibebwa na meli za Urusi na kupelekwa Moscow. Na kama hiyo haitoshi, Urusi anadhibiti bandari za Ukraine, hivyo Ukraine hawezi kusafirisha chakula kama ilivyo mwanzo. Upande wa pili kwamba watu wengi ambao hawakuwezi mara nyingi wataanza kuumiza. Vladimir Putin anasema ya kwamba watu wa magharibi wanajaribu kuangamiza uchumi wa Urusi na kuvitaja vikwazo vya kiuchumi kama vya mwenda wazimu. Lengo kubwa la watu wa magharibi ni kuwa uchumi wa Urusi Na kuwaweka Warusi wengi katika mazingira magumu na kushikilia mali zetu. Lakini hata hivyo, mbali na ujinga wote huo, hawajafanikiwa. Lakini pia alisisitiza ya kwamba uhusiano wa mashaka kati ya Ukraine na Marekani umewalazimisha waingie vitani. Lakini wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kwamba Urusi itazidisha mashambulizi dhidi ya nchi yake katika siku zijazo, huku Kiev ikisubiri jibu kuhusu azma yake ya kujiunga na muungano wa Ulaya AU. Wanachama wa muungano huo wanatarajiwa kuamua ikiwa watatoa hadhi ya mgombea kwa Kiev baadaye wiki hii. Hatua hiyo itaanzisha mchakato wa Ukraine kujiunga na muungano huo ambao unaweza kuchukua miaka kadhaa kukamilika. Lakini Bwana Zelensky alionya uamuzi huo unaweza kuifanya Urusi kuongeza mashambulizi yake. Akizungumza wakati wa hotuba yake ya usiku kutoka Kiev, kiongozi huyo wa Ukraine alisema yeye na washauri wake wanatarajia shughuli kubwa zaidi ya uadui kutoka Moscow, lakini aliwaambia raia kwamba vikosi vyake vinajiandaa na viko tayari kwa mashambulizi yoyote mapya. Aliahidi kuendelea mbele kile alichokiita matarajio ya kihistoria ya Ukraine kujiunga na AU ambayo yaliidhinishwa na watendaji wakuu wa umoja huo, Tume ya Ulaya, wiki iliyopita. Lakini sasa uamuzi huo uko mikononi mwa Baraza la Ulaya, chombo kilichoundwa na viongozi wa nchi wanachama ambacho kitakutana katika mkutano wa kilele huko Brussels. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwanagasia. Ukuwa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.